بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, نستمر في دراسنا من كتاب آداب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة na fi babu siyam. Bado tunaangalia katika babu siyam, darsa yetu ya kila siku. Na jana tulisoma fadhila za siyamu tatawwu, tukataja kwa ya kwanza ni kufunga siku moja na kufutari siku moja. Tukaja siku tatu katika kila mwezi, tukasema ayyamul bedhi, Alhamisi na Jumatatu na 6 Shawwal, katika mwezi wa Shawwal ni siku sita zile, na tukasema dalili ya kuonesha kufunga siku moja na kufutari siku moja. Leo tunakuja katika kauli yake aliposema katika dalili nyingine, anasema yadullu li fadli siyami thalathati ayami min kulli shahri, kinachojulisha ubora fadhila za kufunga siku tatu kila mwezi. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Huraira Allah muiradhi, qala, amesema ausani khalili, yani Abu Huraira anasema ausani, amenihusia mimi khalili, kipenzi changu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam, bithalathi, mambo matatu kanihusia. Mambo matatu haya alimuhusia. La kwanza anasema siyamu thalathata ayami min kulli shahri, kufunga la kwanza kufunga siku tatu katika kila mwezi. Pia warakatai dhuha, na rakaa mbili za dhuha ni sali, wa an utira, na ni sali sala ya witri, kabla an anam, kabla ya kulala. Kanihusia hayo matatu ni ashike hayo. Ya kwanza siyamu thalathati ayami fi kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi. Pia rakaatai dhuha, kwa sababu rakaa mbili dhuha. Pia alasali witri kabla an anama, au witri kabla an anama, yani sali witri kabla sijalala. Haya ndio alomuhusia Mtume kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira akamuhusia haya. Hadithi rawahu al-Bukhari, imesimulia Imam Bukhari katika rakama 1981 na Muslim rakama 1682. Pia anasema yadullu, inajulisha vile vile asli siyami ayyami albedhi, kufunga masiku meupe yale. Wahia nayo 13, siku 13, wa rabi ashar na 14, wa khamis ashar na 15, yani mwezi 13, 14 na 15. Inajulisha hayo hadithu Qatada ibn Milhan al-Qaisi, hadithi ya Qatada ibn Milhan al-Qaisi radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamuruna an nasuma albayd, alikuwa anatuamrisha tufunge siku meupe haya, nayo ni thalatha asharatan, yani 23, 13, wa arba ashara na 14, wa khamsa ashara na 15. Qala, akasema, waqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hunna kahayati dahr, hiyo ukifunga masiku hayo ni sawa sawa kama umefunga mwaka mzima, hali yake ilivyo. Manake asharu kwa amthaliha, yani moja jawa moja kwa 10. Kwa hiyo siku moja 10 10 mara tatu ngapi? 30. 30 ni mwezi mmoja. Sawa sawa na kufunga mwezi mzima, malipo unayopata ni sawa sawa na kufunga mwezi mzima. Ndio akasema hunna kahayati dahr, hiyo ni kama hali ya kufunga mwaka mzima. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi rakamu 2449. Wa fi sanadihi Abdul Malik ibn Qatada, lakini katika sanadi yake yupo huyu Abdul Malik ibn Qatada huyu. Qala anhu al-Hafidh, amesema kuhusu yeye Imam Hafidh fi Taqrib, katika kitabu Taqrib amesema huyu mtu ni makbul, anakubaliwa, yani hadithi zake zinakubaliwa. Wala shahid, na vile vile ina ushahidi hadithi hii inda Tirmidhi, kwa Tirmidhi katika rakamu 761 an Abi Dharri, kutoka kwa Abi Dharri, wa hasanahu, na amesema ni hadithi hasan. Wa Nasai, na Imam Nasai katika rakamu 2422, wa fi sanadihi Yahya ibn Sam, kuna Yahya ibn Sam wa huwa maqbul, na vile vile ni maqbul, inakubaliwa. Fayakunu hadithu hadha, basi inakuwa hadithi tuliyosoma bihadha shahid, kwa shahidi huyu inakuwa hasanan li ghairihi, inakuwa hadithi ni hasan li ghairihi, lakini yani ni hadithi hasan kwa nyingine kwa siku na hiyo hadithi yenye kukubaliwa bado, manake niko sahihi na inafanya kazi. Pia anasema yadullu, na inajulisha vile vile Lisiyami lifadli siyami alithnain wal khamis, fadhila za kufunga Jumatatu na Alhamis, kama kesho Alhamis, ndio ishaingia sasa hivi Alhamis. Inajulisha hayo hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, hadithi ya Aisha Allahumma yaradhi, amesema mama Aisha, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yataharra, anajitahidi sana saumu alithnain wal khamis, kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi katika rakamu 445 745 biisnadin sahihi, kwa isnadi sahihi. Pia wa hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Huraira Allahumma yaradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tu'radu al-a'mal yawm al-ithnain wal khamis, zinapelekwa amali kwa njema kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamis. Fa uhibbu, basi mimi napenda, an yu'rada amali, zipelekwe amali zangu, wa ana saim, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Kwa hiyo akawa anafunga siku hizo kwa sababu hizo. Wanaosema anafunga kwa sababu siku aliyozaliwa, hao ni hao wenyewe, kwa sababu riwaya siku iliyokuja hivyo, lakini husema hivyo kutaka kujuzisha hayo maulidi yao wanayofanya tu, na wala hakuna kitu kinaitwa dini, kitu maulidi katika dini kinachoitwa maulidi, hakipo hicho kitu kabisa. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imam Tirmidhi raqam 747. Wa fi sanadihi Muhammad ibn Rifaa, kuna Muhammad ibn Rifaa, fihi maqal, na ndani yake huyu kuna maneno maneno anasema, lakini walahu shahidun yaqwi bihi, na lakini ina shahidi mwingine ambaye inaitia nguvu hadithi hii, an Usama ibn Zaid, kutoka Usama ibn Zaid ambao akhrajahu Abu Daud, ametoa Abu Daud, amesimulia yeye raqam 2436. Pia anasema wayadullu lifadli siyami sitt min Shawwal, kinachojulisha ubora wa kufunga siku sita za Shawwal, za mwezi wa Shawwal. Hadithi Abu Ayyub al-Ansari, ni hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatishia baada ya Ramadhani kufunga sita katika mwezi wa Shawwal siku sita, kana kasiyami dari, basi itakuwa kama mfunga ya mwaka mzima amefunga, yani malipo atakayopata kama amefunga mwaka mzima. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2758. Wayajuzu an takuna mutatabi'an, na inajuzu yafunga sita kuwa zenye kufuatana. Wayajuzu an takuna mutafarriqa, na itajuzu vile vile kuwa zenye kufarikiana. Liitlaqi, kwa kuachia alhadith hadithi, na hadithi haikufunga kwamba lazima iwe hivi, hapana, lakini inatakiwa zile siku ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal tu, usitoke. Lakini ukifuatanisha hata ukifarikisha ni sawa tu, isipokuwa kufuatanisha ni bora zaidi kama mtu ataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo na leo inshallah tutaishia hapa, lakini anasema kwamba yadullu siyamu ayyamil baydhi, yadullu siyamu thalathati ayyam, inajulu kinachojulisha kufunga siku tatu ayyam min kulli shahri, kila mwezi. Hadithi ya Abu Huraira ambayo amesema ausani khalili bi thalathi, amenihusia mimi kipenzi changu mtume mambo matatu, thalathatu ayyam, siyamu thalathati ayyam, kufunga siku tatu, min kulli shahri, katika kila mwezi, wa rak'atai dhuha, na rakaa mbili za dhuha, wa nautira kabla an anam, na kusali witri kabla sijalala. Na hii wanasema ulama wakaambiwa yeye hivyo kwa sababu alikuwa kutwa nzima anashughulika sana, kwa hiyo anachoka usiku, hawezi kuamka. Lakini mtu akiwa anaaminika anaweza kuamka usiku, basi ni bora zaidi kuamka mwisho wa usiku na kusali hiyo witri kuliko kusali hapa mwanzo. Lakini ukihisi kama mimi labda sitoweza kutokana na machofu, sitoamka, basi utasali kabla hujalala swala ya witri. Ieleweke hivyo, isielekuliwe kwamba hapo tunapata patakiwa kusali. Hapana, yeye alipewa hivyo kwa sababu maalum, kwa sababu alikuwa na udhuru wa kisheria, hatoweza yeye kuamka usiku, ndio maana Mtume akamwambia asali kabla hajalala. Hadha darasa yetu itaishia hapa inshallah taala, tutakuja kuendelea kesho, bado maelezo yanaendelea mpaka 8 9 kuhusu hadithi ambazo zilielezea kuhusu fadhila za funga mpaka Ashura na Tasua zimo ndani yake, au Arafa. Tutakuja kuelezea inshallah katika darasa yetu ya kesho tukijaliwa na Allah tabaraka taala. Leo tumeelezea hizi fadhila za kufunga masiku matatu katika kila mwezi, pia fadhila za kufunga ayyamul baydhi masiku matatu yale ya mwezi ya 13, 14, 15, pia Alhamis na Jumatatu na Alhamis ndio tuliosoma. Hadha na sita min Shawwal, na siku sita za mwezi wa Shawwal. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka.